Mambo mengi yameongelewa hapa, na mimi nataka niseme ya kwamba David, wewe ni ndugu yetu. Uwe na mlima kiasi gani, uwe na raha, uwe na mteremko, wewe unajua msimamo yangu. Mimi ni mtu ya msimamo kali, na tutasimama na tutahakikisha kwamba hakuna kitu itaharibika. Mambo yote ni kuongea, mambo yote ni kuongea na kupanga, na kila kitu itakuwa sawa sawa. Ya mwisho kabisa, leo singetaka kuongea siasa, lakini nataka niseme tu jambo moja, na nataka niambie dada yangu Cate Waruguru, sisi ni timu moja. Tuitane kwa nyumba, tuache microphone. Sasa unaona siku hizi mimi nimenyamaza kwa sababu nimeanza kuwa mzee. Nimeanza kuwa mzee. Hii maneno mengine hii, tukae kwa nyumba yetu. Deputy President ni mmoja, rais ni mmoja, sisi ni watoto yao, mtuite, useme wewe mtoto umekosea hii, huyo mwingine amekosea hii. Lakini hii mic hii ndio sumu. Kwa sababu vitu umeongea leo ni mzuri, vitu uliongea last week ni tofauti. Kitu unaongea mchana, ongea pia usiku. Na hiyo ndio itatupeleka mbele, Bishop. Ama namna gani, Bishop? Tukue watu tunapendana na tukue watu wa kuongea ukweli. Mambo unaongea usiku pia ongea mchana. Na hii mambo yote itaisha na tutashirikiana tuende mbele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Let us be truthful. Let us be true to friendship. Let us stand with those who have stood with us. Hivi ndivyo Mungu hupenda na inatakikana ikuwe namna hiyo, na sisi tunakuanga namna hiyo. So sisi tuko pale. Governor, we have many challenges. Rais ako pale anang'ang'ana and he's working very hard kujaribu kupanga hii uchumi, kubalance hesabu na nini. Mimi niko pale namsaidia, na ndio vile Gogo amesema, wabunge, punguzeni siasa na kelele, mtupatie nafasi tupange Kenya, tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi. I know you have many expectations kama watu ya Nandi. I want to give you an assurance that the president is doing everything within his power to mobilize resources. Juzi amekuwa China akitafuta nauli mambo ya barabara. I know you had many expectations like all of us na kila pahali, lakini mambo imekuwa ngumu kiasi fulani, na rais ako pale anapanga, sisi tunamsaidia. So tunaomba kelele ipunguzwe, tupunguze matusi, tupunguze kiburi, tuache kujipiga kifua, it's unnecessary. Wacha tunyenyekee. Hii serikali tulipata kwa maombi na tulikuwa na shida mingi sana. Naona wengine wanasahau, wanaanza kifua kufungua, kutembea na kifua na kuongea vile wanataka na kusahau ni Mungu alituokoa, alitusaidia. Tunyenyekee Mwenyezi Mungu, tunyenyekee watu ya Kenya. Hata kama umekula umeshiba, hapana tapikia wale bado kula chochote, watapata nafasi yao hata hawakule. Siko namna hiyo. Kama umekula umeshiba, funika tumbo. Pana tapikia wale bado kula chochote, wacha kila mtu atapata nafasi yake. Let us be humble. Let us exercise humility in leadership. Because sisi, President William Ruto and I and our government are product of prayer. We had many challenges, we had many difficulties. Mungu akatuonekania, akatuonea huruma. Wakenya wakatuonea huruma. Tusisahau pahali Mungu alitutoa. Tunyenyekee Mwenyezi Mungu, tunyenyekee Wakenya, tufanyie Wakenya mema na tuwatendee haki. Na tukifanya namna hiyo itakuwa vizuri. Vile Cate Waruguru amesema, huyu PS Belio is a great son of Nandi. Anafanya kazi nzuri sana kama PS wa education. I work closely with him and he's a very committed public servant. It is true, nilipoenda pale Endarasha watoto walikufa, alinipigia simu asubuhi, nilikuwa Mombasa, nikaenda pale, nikamkuta hapo, aliketi hapo, alilala hapo. PS, well done. Na vile rais ameagiza nyinyi kama wizara, please carry out inspection on safety Ya hizi dormitories iko kwa mashule, tusiweke watoto wetu kwa hatari. Again, kwa hii Nandi, we also work very well and very closely with your other son, Felix Koskei, the head of the public service, who is also doing a good job na anafanya kazi vizuri na tunaendelea. PS Tum pia is a son of this great county, ako pale kwa sports anafanya kazi vizuri na tunaendelea kusaidiana, na hii mambo yetu itakuwa mzuri kama Kenya. Tutaendelea kumsaidia rais, tutaendelea kumuunga mkono, tunamwombea Mungu ampatie ujasiri, ampatie hekima, aweze kurudisha uchumi wetu kwa laini, ndio kila mtu apate haki yake na atosheke. And all those things will work. Na juu ya hayo tukuwe watu ya kuamini Mwenyezi Mungu, na tukifanya hivyo mambo yetu itakuwa sawa. PS, Governor Sang, we have a challenge, mambo ya pesa yenu. Mimi najua for almost 3 months bado tuko na matatizo pale ya ile sheria, na tunataka bunge irejee. Hawa waheshimiwa wetu, tafadhali mtusaidie kwa hiyo sheria, ndio tuweze kurelease 50% ya pesa kwa hao magavana wasiumie sana. Lakini naye sheria ni msumeno, inakata pande yote mbili. Inasema hata kama hakuna pesa kwa county, bila sheria kupitishwa na bunge, ukitoa hata shilingi 10 utaenda jela. Sasa sisi hatutaki kwenda jela, gavana anataka pesa. So it's a difficult situation. I've just talked to PS Kiptoo, and I think Bunge is just about to reopen. We'll ask our leadership in Parliament to fast track so that that law ipitishwe so that we can release the funds that you require as counties, ndio muweze kuendelea. Mambo ya majani chai, it is true we had a challenge na majani chai kutoka pande hii ya Nandi, ya Kericho, ya Bomet, Nyamira, Kakamega. Because one, tulipotoa ile mbolea ya bei chini, mlipata mavuno zaidi na mvua ikakuwa nzuri. So production iko juu. But again, Governor, there is a problem of quality. Sasa pale Mombasa ikawekwa sheria ya reserve price. Ile reserve price iliwekwa iko juu against the quality of the tea from this area. So ile chai yote ya Eastern imenunuliwa because the quality was okay against the reserve price. So ile reserve price iliwekwa kwa Western region, when you put the quality there ikakuwa na matatizo. So mimi nimekuwa hapo wiki iliyopita, tulikuwa na waziri wetu mpya Dr. Karanja na PS Engineer Rono, na tumetatua na majani chai imeanza kusonga. Tumetoa hiyo reserve price for now so that hiyo majani chai isonge. Saa hii they are working out on bonus ambayo itakuwa declared within a short time. Ile tunaomba tu our leaders, msiweke siasa kwa hii chai, mtaharibu. Hii chai ni ya wakulima. Hii mambo ya chai ni ngumu. It is the farmers who can understand what goes on. But we need to work on quality. We need to reduce hawking. Kuna watu wengi sana katika area hii wanaiba majani chai, wanaenda kuuzia mafactory, na hiyo chai inaenda ina contaminate ile iko grade nzuri, inatuletea matatizo. But I want to give you an assurance that tumeenda pale Mombasa, sasa inaanza kusonga. We have worked on the reserve price, inaanza kusonga. Lakini mimi nauliza wakulima, let us work on quality of our tea. Hata tukiendelea kutafuta better prices, tujaribu to improve on the quality of tea. Serikali inasaidiana na county governments and factories. Tujaribu sana kutoka ile production line ya CTC tuende ya Orthodox tea, kwa sababu bei yake iko juu kiasi mzuri. So all these things tunaendelea naye, na tukienda pale mbele wakulima watapata nafuu. I've had your challenges on the roads. I've had your challenges on everything. Sasa mnahubiria askofu. I know. Tunajua. President is on it. A lot is going on. Hata kama hatusemi sana, unajua saa ingine nafika kiwango mna retreat kwa ofisi kujaribu kupanga kazi. President is trying as much as possible to balance these things So that all these projects ambaye zilikuwa zimeanza tusitafutie pesa siweze kuendelea. Kwa hivyo naomba watu wetu mkuwe na subra na hii maneno yote itakuwa sawa. Wiki ijayo nitarudi hapa Lessos Technical Institute kwa mambo ya graduation. Unataka nikuje? Najua watu ya Nandi mlinipigia kura mkipigia rais. Sasa mimi niko na deni yenu ya kumfanyia kazi. So nikija hapa mimi niko kazini, kwa sababu watu wakikupigia kura wakikupenda lazima pia uwafanyie nini? Kazi. Hata hiyo nilikuja hapa kujenga makanisa, si mimi narudisha mkono pia? Kwani utapewa kura tu utoke uende? Sasa lazima nikikaa narudi hapa Nandi. Mungetaka nikurudi hapa Nandi? I will come. Will come hapo next Friday ndio tusaidiane na watoto wetu na mambo zingine tutaendelea pamoja na tutaendelea kuja hapa Nandi. Tunawapenda, tunawaheshimu, tunawatii na tutakuwa pamoja tukiendelea mbele.